Stori kubwa ambayo inazungumzwa sana sasa hivi mtandaoni ni kuhusiana na Jux kufikia kwenye hoteli moja huko ZANZIBAR na Huddah. Sasa kama umepita kwenye akaunti ya Jux pamoja na Huddah utakuwa umeona videos ambazo zinafanana kwa maana ya location. Alianza Huddah ambaye ameposti video ambayo alikuwa tu hajaonesha sura yake, lakini ameonesha tu mazingira, na Jux naye akaja akaposti video hii ambayo inamuonesha miguu yake tu akiwa anatembea, lakini location ni ile ile ambayo Huddah aliiweka. Unaona eh?
Ndiyo.
Sasa hii imekuwa na maswali mengi sana kwa sababu unafahamu Huddah alishawahi kukiri yeye mwenyewe wazi wazi kwamba anamzimia Jux ama anampenda Jux kimapenzi na sio kirafiki.
Kafa kaoza.
Unaona eh? Aliweza kusema hilo, na kipindi cha hivi karibuni tuliona wanataniana, kipindi ambapo tetesi za Jux kuachana na Vanessa zimekuwa kubwa, walikuwa wanataniana sana huku mtandaoni, na Huddah alikuwa ni kama anapenda kuchangamsha genge huku mtandaoni kwa kuposti, kumzungumzia Jux na vitu vingine kama hivyo. Unaona? So kifupi, Jux ni crush wa Huddah, hilo linafahamika sana.
Yes. Kitambo.
Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwa sababu wao kuweza kuposti wakiwa katika sehemu moja, hatujui, pengine kila mtu kaenda kimpango wake, kwa maana ya Jux kaenda kimpango wake na Huddah naye kaenda kimpango wake kula good time. Unaona ni maswali ambayo sasa hivi yanakuwa yanaulizwa sana mtandaoni, na kilichofanya pengine historia hiyo kubwa ni kwa sababu tu Huddah alishaonesha matamanio kwa Jux mapema kabisa.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na unajua sasa hivi kama wanavyosema watu wanajiuliza kwamba walipanga kwenda hoteli moja kipindi hiki au ni bahati mbaya imetokea tu wote wakajikuta katika hoteli moja huko Zenji. Na swali ambalo nyingine ambalo najiuliza ni wakati mgumu sana kwa mwanaume, yani ni wakati mgumu kuona mwanamke ambaye alikuwa anakupenda, yani ashazungumza kitambo kwamba anakuelewa sana, alafu leo unakuwa naye katika hoteli moja, umeona wewe hapo uko peke yako, hauna mchumba wako, yani hauna mwenzako, yeye pia yuko mwenyewe, hana mwenzake. Je, unaweza kuvumilia
Kuvumilia ama kufanya nini sasa?
yani kuvumilia usiende kupiga hodi?
Sasa utapigaje hodi babu? Inawezekana watu wamefika kwa shughuli zao binafsi. Kwa mfano Jux tunafahamu amekuwa ni mlabata sana. And by the way, kuna picha ameposti ambazo zinamuonesha akiwa na marafiki zake, wamepanda farasi kwenye ufukwe na nini. Unaona? So sio mara, yani sio kitu cha ajabu sana kwa Jux kwenda kula bata ZANZIBAR. Umeona?
Ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida.
Yes, lakini Huddah ndo namuona sasa hivi, though pengine inawezekana kuna vipindi alikuwa anaenda sana ZANZIBAR, ila alikuwa ashake hivyo, na Huddah amekuwa ni mtu wa kusafiri sana Dubai. Unaona kuna kipindi alikuwa huko Spain na nini, kwenye maeneo tofauti tofauti. So amekuwa ni mtu ambaye anakula bata nje ya Afrika. So kwa Jux kwenda ZANZIBAR sio story kubwa. Story ni kwamba kukutana na Huddah kwenye hoteli moja, na hatujui kama wamekutana kwa sababu wao wamepost video kwenye location moja. So who knows kama wameamua tu kila mtu yupo kimpango wake, na ile ni sehemu ambayo ya hoteli, so kila mtu ana haki ya kuposti kwa sababu wao wote ni wageni wa hoteli, unaelewa. So bado hakuna anayefahamu kama ni wamekwenda kwa safari moja au kila mtu kaenda kimpango wake.
Itakuwa labda kila mtu kimpango wake, sababu ukiangalia kwani ni ngumu kujua kwamba ilikuwa ni safari moja kama ulivyosema kwamba Jux amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kwenda kula bata ZANZIBAR.
Yeah.
Ni kawaida kwenda. Kwa hiyo labda kwa kipindi hiki na yeye Huddah alikuwa na safari ya huko, lakini bahati mbaya sasa au bahati nzuri safari yao wamekutana pamoja. Ni hivyo wanajuana, kama hivyo ni washikaji, afu ni crush vile vile. Kwa hiyo nadhani kila mtu ukiangalia ameposti video kivyake, hawakuwa pamoja.
Yeah.
Kila mtu yuko na biashara zake. So siamini kama pengine labda walipanga waende, kwa sababu Jux ana mahusiano yake.
Yeah.
Kwa nini sasa wapange Huddah njoo tule bata ZANZIBAR? Imetokea bahati mbaya wamekutana. Kama ikitokea akapita shetani hatuwezi kujua pia.
Mbona unaongea kama una uhakika, unasema kwamba imetokea bahati mbaya? So how sure you are kwamba imetokea bahati mbaya wamekutana? Au wewe ndio meneja mipango?
Sasa amna wewe usema leo labda, lakini of course kwa sababu ana mahusiano yake Jux. Ana mahusiano yake.
Sawa, tunafahamu. Na vile vile Huddah alishawahi kuzungumza, nadhani ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka ule, kipindi cha zile holidays, Christmas kuelekea mwaka mpya, hapo alisema kwamba yeye ana mtu wake, na akawa anatania Instagram akasema sasa hivi wamepumzishana yeye na mtu wake, kwamba huu ni muda wa likizo, tutakutana Januari, masuala ya mimi na wewe kukutana na nini, unaona So kama hii kipindi kile cha likizo yeye aliyapumzisha mpaka mahusiano yake, unaona. Na by the way, Huddah hajawahi huyu mpenzi wake kwamba ni nani.
Oh. Hatumjui yani, ya, hajulikani, hajulikani.
Unaona, amekuwa tu akisema kwamba hayupo single, yuko na mtu wake, lakini hajawahi muonesha huyu mtu wake. Unaona, though kuna kipindi fulani alikuwa na post picha za jamaa, alikuwa muoneshi, ni kama nusu nusu na nini.
Yeah.
Unaona, yani so ni mtu ambaye hajawahi kuweka ama kuexpose kipindi cha hivi karibuni mahusiano yake, tukamjua mtu wake ambaye anatoka naye ni nani, unaelewa. Lakini kwa Jux tunafahamu, though kuna kipindi zilikuwepo story za yeye kwamba ana utofauti na mpenzi wake Naika, na wengi wakaanza kucreate hizo story kwamba wameachana na nini, lakini mwisho wa siku tukaja kujua kwamba sio kweli, kwa sababu utakumbuka Jux sherehe za mwaka mpya sio ni nini, mwezi wa kwanza ule batabata lile amelilia huko, alikuwa ni Indonesia kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Yes, ambako alikwenda na mpenzi wake Naika na nini, unaona.
Asia huko.
So hii ikafanya watu waelewe kwamba mapenzi bado yapo na zile stories za kuachana sio za kweli, unaona. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni, nimeona blogs nyingi sana za Kenya zimeandika, mitandao mingi sana ambayo imekuwa ikifuatilia sana maisha ama lifestyle za mastaa wengi imeweza kuandika hii story, na wengi wameenda kuizungumzia moja kwa moja kwamba ni mapenzi ambayo tayari yapo.
Yeah, sasa hapo ndio tatizo linaanza kwamba wewe umejuaje?
Ukakasi unakuja.
Lakini mimi nahisi pengine kwa sababu mpenzi wake Huddah hajawahi kumshare. Labda katika safari hii yupo naye, lakini katika video hakuamua kumuonyesha, na pengine labda pia jamaa hapendi kuonekana katika mitandao ya kijamii. Ndio maana mara nyingi Huddah labda akienda sehemu za kula bata utamwona peke yake, ni ngumu kushare akiwa na mtu wake.
Yeah.
So usikute pia safari hii huko Zenji wapo wote na mshikaji wake, lakini ni kama hivyo imetokea tu umekutana hoteli moja, na usikute hii ni hoteli kali ambayo pengine mastaa wengi wanapenda kwenda, jinsi ilivyo mazingira yake, ufukwe wa bahari. Kwa hiyo
By the way, inaitwa, nimeona Jux ameandika ni Z Hotel ZANZIBAR.
yeah, Z Hotel, yeah.
Unaona eh? Sasa sijui ndo ile ambayo walifikia kina Diamond kipindi kile kwamba ameiandika kwa kifupi ama nini. Ile inaitwa something like kuna Helvetis sijui kitu kama hicho.
Inawezekana. Yeah.
Unaona eh? Yes. Kwa hivyo ni maswali ambayo of course hayana majibu. Lakini kitu kingine tujiulize, mahusiano ya mbali yana gharama yake, unaelewa. Jux ana mpenzi wake ambaye yuko mbali kweli kweli, unaona.
Yeah.
So of course Naika labda atakuwa na ile roho tu ya kizungu na nini, the same as Jux, naye inawezekana yeah, kizungu tu, haumind wala nini, mpenzi wako atakiwa mbali, una uhakika kwamba ni wa kwako tu, unaelewa.
Yes, kizungu yani, kizungu tu hivyo. Hivyo yani.
Lakini kuna changamoto kubwa sana, na ndio maana kwa Naika ingekuwa kama ni mtu ambaye mwenye roho nyepesi, basi angeweza kuwa ameshaanza kulipuka kwa hizi story, kama kweli bado hizi stories zinamfikia na yeye, unaelewa eh?
Yeah.
Angekuwa ashaanza kulipuka kwa social media na vitu vingine kama hivyo. Unaweza kupata picha kwamba kwa wao kukaa tu mbali tayari ni kama wanapeana nafasi, lakini as long as watu mnaaminiana, mimi naamini hakuna kinachoshindikana.
Yeah. Na unajua mimi sishangai kuona watu kwa nini wanazungumza pengine kuna mahusiano ya kimapenzi kati ya Huddah na Jux. Sishangai kwa sababu gani? Ukiangalia kama unavyosema, mpenzi wa Jux yuko mbali, yuko mbali sana. Jamaa yuko peke yake na amekutana na mtu ambaye ni crush wake, yani anamuelewa hoteli moja. Ikatokea labda wote wako peke yao, yani Huddah yuko peke yake, room peke yake, na Jux pia yuko peke yake. Alafu tayari unafahamu kabisa huyu mwanamke ananipenda. Na jinsi Huddah alivyo yani, unamkuta labda anaogelea pale amejiachia nini, muonekano wake alivyo, anakutegatega.
And by the way, kwa akili za Huddah, unamjua Huddah amekuwa ni mtu wa kujiachia sana.
Inataka uwe padre kidogo.
Huddah anaongea, unajua vile vitu ambavyo kweli wanasema ni dirty, yani vitu ambavyo mtoto wa miaka chini ya miaka 18 sometimes huwezi ukapita kwenye peji ya Instagram ya Huddah, unaona, yani mtoto mdogo ukipita kwenye peji ya Huddah kidogo inabidi uvae miwani ya mbao, unaona, kwa sababu vitu ambavyo anaviongea ama vitu ambavyo anaposti kidogo ni ngumu kumeza, vya kiutu uzima sana.
Alafu
So hata maisha yake nimeona kuna baadhi ya picha ambazo of course hatuwezi tukazionyesha hapa, ameweka, na sio picha, ni video. Na hii video by the way ilikuwa anarekodiwa na imesikika sauti ya mwanaume kidogo nyuma, unaona eh?
Uje makimaki kidogo hiyo.
Ah, hiyo ni ngumu kujua.
Sio Bwana Juma hiyo.
Yani, no, siwezi nika confirm hicho kitu kwa sababu ni kama sekunde mbili tu hivi, yani kama mguno aliyekuwa na rekodi hii video ni mwanaume, unaona. So Huddah anavyojishebedua na nini, though hiyo ni video, ukitaka kuiona ipo kwenye account ya Huddah, anatumia Huddah the Boss Chick Instagram. Ukitaka kwenda kuitazama kaitazame huko, ila hapa tutaiweka kutokana na kwamba kimaadili sio video nzuri sana kuiweka hapa, unaona. So nazungumza hicho kwamba Huddah amekuwa ni mtu wa kujiachia sana, unaelewa eh?
Umeona eh?
Kwa hivyo naelewa tena bwana, ndo mambo hayo.
Alafu kingine Huddah ana touch ambazo zinamvutia mwanaume yoyote yule. Umeona? Yaani ukimuona Ana vitu fulani ambavyo ukiviangalia vinakuvuta yani.
Yeah.
Umeona, vinakuvuta karibu yani uweze kuwa na matamanio. Lakini kama ukiwa ni mtu ambaye unaelewa unafanya nini, tamaa, hujaweka tamaa mbele, mvumilivu, unaweza kuepuka vishawishi. Kwa sababu kama kweli wako hoteli moja, alafu wote kila mtu yuko peke yake, kuna mtihani hapo.
Yeah.
Kwa sababu tayari Jux anaelewa Huddah anamkubali kwamba kitambo alishasema anampenda.
Yeah. Of course hawawezi kuacha kusalimiana kwa sababu unakumbuka kipindi kile Piltusi alikuwa ZANZIBAR. Unaona eh? Wizkid kipindi kile naye akawa ZANZIBAR. Wameenda kipindi kile na kina Diamond na nini.
Yeah.
Piltusi alipost akasema oh Wizkid na nini, yani walikuwa Piltusi yuko juu, Wizkid wapo chini, unaelewa? Anapost tweet na nini, Wizkid akamjibu pale kwa sababu wale ni watu maarufu, unaelewa? Na watu maarufu of course wanafahamiana. So huwezi ukasema eti hawajasalimiana ama kukutana hata kama kila mtu kaenda kimpango wake.
Hata yeah. Ikitokea bahati mbaya labda saa 6 usiku labda una shida ya chaji, unataka chaji, simu yako imesha chaji, au unataka power bank, unakwenda pale bwana Huddah niazime power bank yako bwana.
Unaenda kuomba chaji? Unagonga mlango wa ukauki kugonga muda wote.
Afa unaingia unamkuta amevaa kitaulo tu, amekifungia kwa juu huku Huddah.
Ah. Bwana bwana.
Unaingia pale mnakaa saa 6, saa 7 mnapiga story, alafu unaondoka unafunga mlango, tunamwacha Huddah anakwambia karibu sana. Au mshike hata mkono kama Nabii Yusufu unakuwa.
Bwana bwana. Bwana bwana. Anyway, wewe mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.